Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imethibiti kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaponya watu kupitia bismillahi na baadhi ya nyakati aliwaponya kwa kutumia mate yake. Hata ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa pangoni, yeye na Abubakar Siddiq. Abubakar aling'atwa na nyoka na ile sumu ilikuwa tayari imekwisha anza kutembea katika mwili wake. Baada ya kuyafanya aliyoyafanya, basi Abubakar akapona. Hata katika moja ya vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ghadan la utiyanna rayata man yuhibbu llaha wa rasulahu wa huma yuhibbanihi, kesho nitampa bendera mtu ambaye anampenda Mungu na mtume nao pia wanampenda huyo mtu. Ilipofika kesho ile bendera akakusudia kumpa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, lakini Ali alikuwa na maumivu makali sana ya macho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtemea mate, akarudi kuwa katika hali nzuri kweli kweli. Kwa hiyo alimponya kupitia yale mate, lakini wengineo akawaponya kupitia bismillahi, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia hii Suratul Fatiha kuwaponya watu tofauti tofauti, mpaka akasema kwamba Fatihatul Kitabi dawaun likulli dai. Hii Fatihatul Kitab, yani alhamdu, ni dawa ya kila ugonjwa, na ndio maana katika moja ya majina ya Suratul Fatiha ni Suratul Shifa. Lakini ukiangalia yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaibar alipatapo kuwekewa sumu katika nyama ya mbuzi. Ile nyama ilizungumza kwa kusema la takulni fa inni masmum, ewe Mtume usinile kwa kuwa mimi nimekwisha wekewa sumu. Lakini Mtume alikuwa kashaanza kula ile nyama, ilimpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteseka na kuhaso mpaka alipofika katika kipindi chake cha mwisho kabisa akasema maziltu ajidu min uklati lati akaltu yauma Khaybar fahadha awanu inqita'i la bahari minni, sikuacha kuwa nikihisi maumivu kutokana na ile nyama niliyokula katika vita vya Khaybar, mpaka hivi sasa umefika wakati wa kukatika mishipa yangu. Mtume anakufa kutokana na ile sumu, ilikuwa ni moja ya reason za kifo chake, lakini yeye mwenyewe alikishaponya watu wengi sana kupitia bismillahi na kupitia hayo mate yake, ikiwa inaonyesha kwamba hata kama mgonjwa atapata dawa husika, lakini mpaka kadhia ya Mungu ihukumie ndiyo mgonjwa atapona. Wala una qadha billahi tawfiq, wallahu a'lam bisawab. Tutakutana katika vipindi mithili ya hivi tofauti tofauti kwa ajili ya kuyapata haya. Unga mkono katika hii channel.